Miongo miwili baada ya kuzuiliwa na kufunguliwa mashtaka na Marekani, ndugu wawili wa Pakistan waliokuwa wakishikiliwa katika jela ya kijeshi ya Marekani huko Guantanamo Bay wameachiliwa huru bila kufunguliwa mashtaka. Ndugu hao Abdul Rahim na Mohamed Ahmed Raban wenye umri wa miaka 55 na 53 mtawalia, ambao walikamatwa nchini Pakistan mwaka 2002, katika miaka hii yote hawajafunguliwa mashtaka rasmi kwa uhalifu wowote. Pentagon ilielekeza kuwa Abdul Raban kama muhifadhi salama wa kundi la itikadi kali la Al-Qaeda, huku Mohamed wa Marekani walimshutumu kwa kuwezesha upangaji wa safari na usimamizi wa fedha kwa viongozi wa jihad. Ndugu hao walidai waliteswa na maafisa wa CIA kabla ya kuhamishiwa Guantanamo Bay. Wote wawili tayari wamerejeshwa nchini Pakistan. Gereza la Guantanamo Bay nchini Cuba liliteuliwa na rais wa wakati huo wa Marekani George W. Bush kama mahali pa kuwekwa kizuizini kwa washukiwa wa ugaidi kufuatia mashambulizi ya Septemba 11 mwaka 2001 huku New York na Pentagon. Kituo hicho ni kituo cha operesheni za jeshi la wanamaji la Marekani. Kambi hiyo pia imetajwa kama eneo la vita dhidi ya ugaidi kupita kiasi kutokana na njia za kuhojiwa zinazolingana na mateso makubwa. Aidha, kumekuwa na kifungo cha miaka kadhaa jela kwa washtakiwa hao. Rais wa Marekani Joe Biden anasema natumai kufunga kituo hicho ambapo watu 32 bado wanazuiliwa. Katika kilele chake mnamo mwaka 2003, eneo hilo ilikuwa ikishikilia wafungwa 680 kwa wakati mmoja. Marekani inatathmini nia ya serikali ya Pakistan na washirika wengine kuunga mkono juhudi zinazoendelea za Marekani, zinazolenga kupunguza kwa uwajibikaji idadi ya wafungwa na hatimaye kufunga kituo cha Guantanamo Bay. Pentagon ilisema katika taarifa yake. Ndugu hawa walikamatwa na maafisa wa usalama wa Pakistan katika jiji la Karachi mnamo Septemba mwaka 2002. Ilichukua karibu miaka miwili kwa wao kuhamishiwa Guantanamo baada ya awali kuzuiliwa katika kituo cha CIA nchini Afghanistan. Mnamo mwaka 2013 Ahmed Raban alianza mfululizo wa mgomo wa kula ambao ulidumu kwa miaka 7. Hata hivyo aliweza kuishi kwa virutubisho vya lishe, wakati mwingine kupewa bila ridhaa yake kwa njia ya bomba. Clive Stafford Smith, wakili wa kituo cha 3D ambaye amewakilisha wanaume wote wawili, aliambia BBC kuwa atajaribu kushtaki kuhusu kuzuiliwa kwa ndugu hao, lakini uwezekano wao wa kulipwa fidia ni mdogo. Hawatapata msamaha, rais pia alisema. Kuachiliwa kwa wote wawili kuliidhinishwa mwaka 2021. Haijabainika kwa nini wamesalia gerezani tangu wakati huo. Wote wawili walikuwa wakihusishwa na Khalid Sheikh Mohammed, ambaye anakabiliwa na kesi huko Guantanamo kwa tuhuma za kupanga mashambulizi ya Septemba 11. Mke wa Mohamed Ahmed Raban alikuwa mjamzito wakati wa kukamatwa kwake na miezi 5 tu baadaye alijifungua mtoto wao wa kiume, ambaye hajaweza kukutana naye hadi sasa. Nimekuwa nikizungumza na mtoto wa Ahmed Jawad, ambaye ana umri wa miaka 20 na hajawahi kukutana na baba yake au hata kumgusa, kwa vile mama yake alikuwa mjamzito wakati Ahmed alipokamatwa. Nilikutana na Jawadi mara kadhaa na nilitamani kuwa huko. Kwa kumbatio lake la kwanza, Stafford Smith alisema, wakati wa kukaa kwake Guantanamo, Mohamed Ahmed Raban alijulikana kwa kazi yake ya kisanii kupitia uchoraji. Alitengeneza picha takribani 100 akiwa kizuizini kabla ya kuachiliwa kwa ndugu wa Pakistani. Pentagon iliondoa kwa sehemu marufuku ya maonyesho ya michoro iliyofanywa na wafungwa huko Guantanamo Bay. Mawakili wake hawakuwa wazi iwapo Mohamed Ahmed aliweza kuchukua kazi zake kwenye ndege ya kijeshi ya mizigo ambayo yeye na kaka yake walirejeshwa Pakistan. Walakini onyesho la picha zake za uchoraji limepangwa kufanyika huko Karachi mnamo Mei na wasanii wengine 12 wa Pakistan wakiongozwa na kazi yake. Stafford Smith aliongeza. Abdul Rahim Raban ambaye ni kaka yake mkubwa hakufanya kazi ya kisanii kama kaka yake. Nyaraka za kijasusi zilizoonekana na gazeti la Marekani zinaonyesha kwamba walikuwa na familia huko Karachi na kwamba walifanya kazi kama madereva wa teksi wa muda kabla kukamatwa. Maya Foa, mkurugenzi wa shirika la kutoa misaada la haki, ambalo lilitoa uwakilishi wa kisheria kwa Mohamed Ahmed hadi mwaka jana. Aliita miongo miwili ya kifungo chake kwa janga ambalo linaonyesha jinsi Marekani ilivyopotoka kutoka kwa kanuni zake za msingi wakati wa enzi ya vita dhidi ya ugaidi. Mwana, mume na baba waliporwa kutoka kwa familia. Udhalimu huo hauwezi kamwe kurekebishwa. Hesabu kamili ya uharibifu uliosababishwa na janga la vita dhidi ya ugaidi inaweza tu kuanza wakati Guantanamo itafungwa milele, alisema.